Saa hii bahati mbaya mama akuwe mgonjwa hapa saa hii, wale watu ambao wanakupeleka hospitali wanakukimbisha mbio ili uweze utibiwe, lakini ukifika hospitali yenyewe unakaa pale kwa bench karibu 1 hour, daktari hakuja kukutibu, hajakuja kukutibu. Hiyo haihitaji pesa yoyote. Sasa kama wewe pia ulienda ukasomea udaktari, ukaenda ukasomea maneno ya clinical medicine, maneno ya kutibu wagonjwa, ujue utaletewa mgonjwa siku nyingine, mtu amekuwa mgonjwa hajaoga wiki moja, mwingine anatapika, lakini hiyo ni kazi ambayo ulisomea, lazima umhudumie vile taaluma yako inasema. Nitaweka system kwa hospitali, ukifika pale kutibiwa, vile ukienda kwa bank, wale ambao wako na pesa kwa bank, ukifika kwa bank iko kitu iko pale, unaenda unafinya, alafu unapata karisiti. Nitaweka system kama hiyo kwa hospitali zetu. Ukifika unafinya na inaonyesha masaa ambayo umefika pale hospitali. Na mimi kama gavana yenu nimekaa kule naona huyu mama Jentrix Naliaka aliingia kwa hospitali ya Kimilili saa 6:30, amekaa mpaka imefika saa 8 hajahudumiwa. Mimi nachukua simu napigia daktari, mbona huyo mama amekaa hapo hajashughulikiwa, hajatibiwa? Ama namna gani? Uenda kwa hospitali wanakuambia ati madawa hakuna. Madawa kukosa hospitali inaweza kuwa namna hiyo sababu ya one reason or the other, lakini unaambia mwenye kuleta mgonjwa ati hii dawa nimekuandikia, tafuta chemist ununue hii madawa ulete. Mimi nikiwa gavana ya Bungoma, wewe ukifikishwa hospitali kutibiwa, kama hiyo madawa ile hospitali haiko, it is not the business of the patient to look for medicine, but it's the business of the hospital to look for medicine na watibu hiyo mtu. Umeelewana? Daktari akiona yeye madawa ya kukutibu hakuna, mwenyewe apige simu kwa hospitali nyingine, akimbie kwa chemist, afanye vile atafanya, anunue madawa, akuje atibu yule mgonjwa, alafu yule mgonjwa akipona, then you can bill the patient to pay. Si waambie mgonjwa ati madawa hakuna, mama yake anaenda kuhangaika kwa barabara hiyo ati kutafuta madawa kwa chemist na kwa hospitali. Hiyo itakuwa ni kitu ambayo tumepiga marufuku. Unapata mtu amekwenda hospitali saa hii, bahati mbaya kijana ameanguka na pikipiki, amevunjika mguu, anapeleka kwa hospitali. Ukifika pale kwa hospitali ya serikali unaambiwa ati hakuna picha, ati mpaka uende ufanywe x-ray. Wale wenye wameleta ule mgonjwa wanachukua ule mgonjwa wanamweka tena kwa pikipiki, wanatafuta x-ray. Mimi nikiwa gavana ya Bungoma, ukifika hospitali kama umevunjika mguu ama mkono, kama daktari anahitaji picha, anakuweka mwenyewe kwa ambulance, anakupeleka mahali wanapiga picha, anarudi na wewe hospitali, anaendelea kukutibu. Ama namna gani?